Yamesababishwa na wazazi wote wa pande mbili wamefanya harakati ya kuwalea vizuri, ndio wakaonyesha ni kiigizo chema katika jamii. Ningeomba wanandoa wetu, tunataraji matunda mazuri, walee vizuri ili jamii baadaye ipendekezwe, ipendezwe na vizazi vyao kwa ajili ya malezi yao mazuri. Ndiyo Mtume akasema, inni ubahi bikumul umam, wakilelewa vizuri ndio watakuwa peponi. Mtume atajifaharisha na sote tutajifaharisha. Leo hii fahari ya kibinadamu inakuwa katika mtoto aliyelelewa malezi mazuri.
Kaka.
Ukiona mtoto ambaye hana malezi mazuri, huwezi kujifaharisha kwamba huyu ni mtoto wangu au huyu ni mtoto wa mjomba wangu, kwa sababu malezi yake si mazuri. Lakini akiwa na malezi mazuri, tutajifaharisha kwaye. Tunataraji fahari ambayo itatokea kwa vijana wetu, wachunge majukumu yao, waamrishane ibadati, walee watoto wao vizuri, na Mungu awalipe kheri na atajirishe na afanye mambo yao yote kuwa mepesi, na afanye utulivu na amani, na kila jambo ambao ni la kheri waweze kulitekeleza. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.